Rasmi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kitendo kinachoonekana ni namna komando anavyoweza kukabiliana na adui zaidi ya watatu kwa uelekeo tofauti tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi wanaonyesha maonyesho ya ujasiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi wanakwenda kuonyesha namna ambavyo komando anaweza akautumia mwili wake kukunja nondo. Nondo hiyo ni milimita 12. Mheshimiwa mgeni rasmi, vitendo vinavyoonyeshwa hapa ni vitendo vyenye uhalisia. Wageni waalikwa, mnasisitizwa vitendo hivi usijaribu ukiwa uko nyumbani. Ukifanya haya itakuwa ni tiketi yako ya kwenda kumwona Mungu wa majeshi, na huko utaulizwa kwa nini haukuyasikiliza majeshi. Kitendo kinachofuatia, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni huyu komando atavunjiwa vigae kwa kutumia hilo gogo. Hivi ni vitendo vyenye uhalisia, inasisitizwa hivi ni vitendo vyenye uhalisia. Wageni waalikwa, mnasisitizwa msije mkajaribu huko majumbani.
Naam, ni onyesho hilo ambalo linaendelea kuoneshwa na kikundi maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania,
Mheshimiwa mgeni rasmi,
ambapo unaonyesha ukakamavu wao.
lengo kuu la vitendo vyote vinavyofanyika ni kuhakikisha kwamba endapo mtu au kikundi cha watu kitajaribu kuyachezea mapinduzi haya matukufu ya Zanzibar, hawatabaki salama.
Maonyesho mbalimbali yanaendelea kuoneshwa na kikundi hiki maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kipenda unaweza kawaita makomando, kionyesha umahiri wao katika masuala mbalimbali kama unavyotazama mtazamaji. Naam, vigae mbalimbali vinaendelea kupasuliwa kwenye mwili, mikono, na maonesho yanaendelea kutoka katika kikundi hiki maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania,
Mheshimiwa mgeni rasmi, makomando wanazidi kuonesha katika kumharibu adui.
kikundi kilicho chini ya Sergeant Elias Rashid Mpanda. Sasa
Ni vitendo vya uhalisia.
nyundo amepasua juu ya kiganja na kiganja kimepasua vigae. Mkono unatumika kupasua tofali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa makomando wanaonyesha namna ambavyo wanaweza wakaanguka kwa mianguko tofauti bila kupata madhara. Mheshimiwa mgeni rasmi, makomando wanaendelea kuonesha mazoezi mbalimbali ya ujasiri. Inasisitizwa wageni waalikwa, mambo haya tusiende kuyafanyia kazi huko majumbani, kwa sababu makomando hawa wamefunzwa vitu hivi kwa muda mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ile inayotumika sasa hivi kuvunjia ni nyundo na shoka ambayo itakuwa imewekwa juu ya mwili wa huyo komando, kisha watavunja hivyo vigae. Inasisitizwa haya ni mazoezi yenye uhalisia, tusiyajaribu huko majumbani.
Maji hilo ni shoka linalotaraji kushuka kwenye mkono ule, kisindikizwa na nyundo na kisha kupasua vigae.
Huyo komando alikuwa anataka kumvunja komando mwenzie kwa nyundo, lakini amezuiwa na mwenzie. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi linalofuatia ni zoezi la concentration. Namna gani komando anaweza akafanya vitendo sahihi bila kuwa na uwezo wa kuona. Kwa maana kwamba komando anapopoteza uwezo wake wa kuona sio mwisho wake wa kuipigania nchi yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kubwa la zoezi hili ni kuonesha namna gani komando huyu anaweza kuconcentrate na kufanya kitu sahihi bila kusababisha madhara kwa jeshi rafiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi baada ya kumfunga kile kitambaa zoezi la kwanza, sasa hivi itawekwa hiyo ni pilipili inayoonyeshwa na ile chini ni chumvi, vitachanganywa, pilipili ya kusaga hiyo vinamiminwa, na hiyo ni chumvi, vinachanganywa kwa pamoja, alafu anafungwa ili aweze kutekeleza jukumu bila kuasi mwenzie. Lengo kubwa ni namna ambavyo komando huyu anaweza akaconcentrate. Inaendelea kusisitizwa wageni waalikwa, mazoezi haya msiende kuyajaribu majumbani. Kukiuka haya utakuwa unajitafutia tiketi ya kwenda kumwona Bwana wa majeshi.
Naam, ni moja.